Mnaweza mkatetea tena ubingwa? Maana mtani ana mechi mbili, hajaruhusu goli, ana pointi 6. Mnaweza kutetea ubingwa? Mechi tatu mna pointi 7. Mko juu kileleni, mmekaa kwa masaa tu pale.
Mimi kwanza naweza nikasema kwanza kuchukua ubingwa kwa Yanga sisi hilo ni jambo jepesi na hilo ni jambo rahisi. Kumbuka ndugu yetu ule kacheza mechi mbili hapa Taifa, hajatoka kwenda mikoani. Sisi tuna advantage kubwa. Mechi mbili tumecheza mkoani, moja tumecheza hapa Taifa tumedraw. Kwa hiyo akienda kule mkoani nina imani hatoki salama. Alafu chengine Simba ni klabu ambayo inashangaza sana. Yaani anafukuzwa kocha aloshinda mechi tano, anabakishwa mzungu aloshinda goli moja. Kwa hiyo Simba ni klabu yenye matatizo.
Hem, turudie hapo hapo kwanza. Yaani
Simba ni klabu inamfukuza kocha aloshinda mechi tano, inabakisha mzungu alofunga goli moja. Simba ni klabu ina matatizo. Mimi ombi langu klabu ya Simba watafutiwe mwalimu wa psychology. Watafutiwe mwalimu wa psychology.
Kwa nini unazungumzia hivyo? Maana kocha huenda kama hakuonekana kama anafundisha kikosi vile wana Simba wanavyotaka.
Tatizo sisi Tanzania hatutaki kuambiwa ukweli, kwa sababu Yanga sisi wenyewe tulikuwa na tabia hizo. Kuna makocha wanakuja wanatuambia ukweli, bwana hapa twende hivi, twende hivi. Tukawa tunafukuza fukuza. Ila Yanga sasa hivi tunataka twende kimataifa, twende kimbele na twende kisasa zaidi. Unajua katika makocha wa Kiarabu ni wana sheria zao. Kocha wa Kiarabu mpeleki peleki. Ndio kama Profesa Nabi umpeleke, anachotaka yeye ndio hicho hicho. Sasa Yanga tunamwachia kocha timu. Sasa Simba bado hicho kitu hawajafika kwa sababu kocha anasema huyu simtaki, huyu simtaki, wewe unang'ang'ania. Kocha huyu kamkataa Chama. Amesema Chama ni mchezaji upo slow. Na Chama kichomregesha Uarabuni, watu wanasema Chama yupo slow. Kwa hiyo sasa wewe angalia Uarabuni watu wamesema yupo slow. Huyu kocha naye akasema yupo slow. Yule Akban walimleta wakasema ana level ya kuchezea Simba. Wamemregesha tena. Kocha anasema huyu mtu hafai. Na yule dogo kacheza mechi mbili tatu, kweli kiwango chake kipo chini, ana level ya kuchezea Simba. Kwa hiyo kocha alikuwa anaongea ukweli, na timu zetu za Kitanzania hazitaki kuambiwa ukweli, ndio maana yule kocha kaondoka.
Kwa performance ambayo umeionyesha hii leo, nataka tumalize na hili. Kwa performance ambayo umeionyesha hii leo, una uwezo kweli kwenda kutoboa kimataifa?
Kimataifa mimi natoboa kwa sababu Sudani kama Sudani katika ligi ya Sudani na ligi yetu sisi, ligi yetu sisi ina thamani kuliko ligi ya Sudani. Sisi tunaweza tukachukua mchezaji kutoka Kaizer Chiefs, unawaona kina Kambole, tunaweza tukachukua mchezaji Berkane, unawaona kina Kisinda wamerudi.
Lakini amerudi kama mchezaji huru kule, ana mkataba kule.
Ndo karudi kwa sababu kocha alomsajili yule Ibenge, na Ibenge katoka sasa hivi kaenda Inani Berkane, na Ibenge ndo alimsajili, alikuwa na matumizi naye. Kocha sasa alokuja hapa ndo kama tuseme Zorani, kocha wa Simba alikuwa hayupo katika mipangilio yake, ila Kisinda ni mchezaji mzuri. Kumbuka kule pia alikuwa anacheza mechi zote alizocheza na Simba hapa, Kisinda tunamuona alikuwa anaanza na anacheza na anaperform vizuri. Na Kisinda kabadilika, sio Kisinda yule. Sio anakimbia anapiga tu mpira pu pu pu, ana hizo Kisinda sasa hivi. Na akija pale anakutana na watu kama kina Aziz Ki, kina Bigirimana, kina Bernard Morrison, yani atafanya vitu vizuri kwa sababu Yanga ya mwanzo ilikuwa sio Yanga ile, naweza nikasema tulikuwa na wachezaji sema hawana quality ile kubwa kubwa kama walikuwa sasa hivi.
Kwa hiyo saizi kwa ujio wa Kisinda
Kwa ujio wa Kisinda japokuwa anatufanyia figisu figisu, unajua Yanga sisi ndo kama bro, watu wengi wapendi sisi tunavyochukua ubingwa. Watu wengi wanachukia sana, wanachukia tena sana. Kwa sababu haiwezekani mchezaji wa Ngao ya Jamii katika kafanya kosa mpaka leo hajahukumiwa, nasema kamati ipo Morogoro, sijui ipo Zanzibar. Mchezaji wa Coast juzi kati kafanya kosa, watu wamemhukumu. Hapo hapo watu wanakuja, yani tunaonewa. Kusema kweli sisi tunaonewa. Sema wakiendelea kucheza na Yanga yetu, bro, siku sisi tutakuja kuumiza mtu.
wakiendelea,
Kuichezea na Yanga yetu. Ipo siku sisi tutakuja kuumiza mtu.
kwani wamefanya nini mpaka mnasema kauli kama hizo?
Wanatuonea kivipi? Kwa sababu yani bro sisi tunaonewa. Yani uongo zambi sisi tunaonewa. Tunaonewa kwa sababu timu ya klabu inathamini mchezaji kuliko timu ya taifa inathamini mchezaji akiwa kwenye timu ya taifa, athamini mchezaji akiwa kwenye klabu. Kama mfano Shiwa Boy kachezewa rafu, yule ni mchezaji kiungo ambaye tunamtegemea katika timu ya taifa. Leo hii mtu kama Shiwa Boy akiwa nje akivunjika miguu, hakuna kiungo atakayekuja pale kukava. Faisali ni Mtanzania, anakuja kuchezewa rafu, alafu shirikisho la mpira limetulia kimya tu, linakuja linasema oh, kamati ipo, kamati ipo. Soka alipo hivyo. Tuwapende wachezaji wetu Tanzania, tuwapende. Hii natuma salamu, tuwapende wachezaji wetu. Kama matokeo matatu, mechi ya Ngao ya Jamii mtu kachezewa rafu kama ile, tukaja mechi ya Kosi mtu kachezewa rafu kama ile, mechi ya leo mtu kachezewa rafu kama ile. Shirikisho la mpira litoe adhabu kwa mechi hizo tatu. Bila hivyo tutaendelea kuvunjana miguu. Mchezaji anajua nikifanya vyovyote baridi, kwa sababu hakuna mtu yote atakayenihukumu. Tutavunjana miguu. Mimi nasema tutavunjana miguu. Shirikisho la mpira likae libuni adhabu kwa wachezaji hawa walofanya vitendo hivi katika mechi tatu.
Shukrani sana.
Nashukuru.
2-2 bwana dhidi ya wanalambalamba.
2-2 kweli leo ni 2-2. Kwanza tumpongeze Azamu, leo amecheza mpira mkubwa, amefanya kitu kikubwa. Mimi naomba benchi la Azamu na uongozi wa Azamu wakae na timu yao vizuri na wachezaji wao na walimu wa psychology wakae vizuri na wachezaji, wawaambie Azamu hapa walipoishia wachezaji wao waendelee, kwa sababu leo amefanya kitu kizuri. Kila siku Azamu angekuwa anacheza hivi, Azamu mpaka sasa hivi angekuwa na makombe naye 27 28 katika ligi hapa.
Hii staili mlokuja nayo nyinyi msimu huu bwana, hebu tuambie vizuri, hii ni staili gani ambayo mmekuja nayo?
Hii ni staili baada sisi ni wahamasishaji wa Yanga. Baada ya kumfungia ndugu yetu akajua Yanga itadolola, hakuna wahamasishaji. Sisi ni wahamasishaji. Mimi tunapitaga mtaani kabla Yanga, mfano Yanga anacheza kesho, leo tunapita mtaani tunaangazia mashabiki wa Yanga kwamba waje uwanjani kusapoti timu yao. Yaani tunahamasisha. Safari hii hatoki mtu. Safari hii hatoki mtu. Na Yanga hii siku hapa mtu atambulia magoli 70. Hapa hapa uwanjani goli 70. Na Fiston Mayele msimu huu anaweza akamaliza ligi na magoli hata 300.
Ama siara hayo.
Kuna watu wa kulisha Yanga kina Aziz Ki. Yule Bigirimana anapiga hapa mpira na Morogoro unafika stendi. Pale pale anajua kupiga mipira ya mbali. Ni mtu ambaye nimemfuatilia kutoka klipu zake yupo Newcastle. Ni mtu ambaye anajua kupiga mipira ya mbali. Wengine wana Yanga tuipende klabu yetu. Sio imefanywa sababu hii hujapenda unaanza kulalamika katika benchi unaanza kutukana. Sio kocha kafanya nini? Kafanya nini? Basi kama hivyo ungesajiliwa wewe ungeenda kuwa kocha pale Yanga. Hauna CV, ndio maana anachukuliwa kocha kutoka huko kuja hapa kufundishwa mpira, kuja kufundisha mpira. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga tuache maneno maneno. Tupende klabu yetu, sawa. Ndio maana likawa benchi la ufundi. Mchezaji anapokosea sio wewe ukae stejini uanze kutukana tukana, hakuna. Benchi la ufundi linaona. Ndio maana hata kocha mchezaji akikosea anamuona, anafanya hesabu, anaingiza mchezaji mwingine. Sisi kazi yetu tu tunafurahia ushindi, tukifungwa ndo kama hivi, muda mwingine tukidraw ndo kama hivi. Yaani tusiwe sana na hofu. Yanga kitu mkubwa.
Dada, naomba nirudi kwanza kwa kwako kwanza. Habari yako?
Nzuri.
Wema kabisa kamkubwa.
Kama kawa.
Harakati.
Nashukuru Mungu.
Hii staili gani ambayo umekuja wewe na umevaa hii? Mtu amwambie watazamaji sasa wanataka kujua ni staili gani ambayo umekuja nao msimu huu.
Kama unavyoiona hiyo. Ndo style yani, mbona bado kuna vitu vingi sana vizuri vinakuja. Hivi bado, yani bado kabisa ndo tunaanza.
Hii bado.
Bado.
Watarajie makubwa zaidi haya.
Makubwa zaidi haya. Yanga tamu wewe.
Kwa nini unasema Yanga tamu wakati leo hiyo ametoka kutoa sare dhidi ya Azam FC?
Angalia nyuma, usiangalie hapa. Angalia nyuma mwenyewe utajua kama Yanga tamu au sio tamu.
Msimu uliomalizika mmetoka kuchukua ubingwa, lakini msimu huu tunavyoangalia tangu Dar es Salaam Yanga Afrika imeanza, eneo la nyuma la ulinzi limekuwa baya, yani linaruhusu sana magoli. Mchezo wa kwanza mliruhusu, mchezo wa pili mkatoka sare mkatoka mkashinda goli 2-0.
Kaka narudi, ndio maana nakwambia hakuna mchezaji kila siku anacheza vizuri. Wewe usifungwe nani? Kautaki kufungwa, chukua watoto wadogo mtaani, unda timu yako uje kupandisha ligi kuu. Hiyo nani, Arsenal inafungwa, Manchester inafungwa, Man City inafungwa, Real Madrid inafungwa. Kwa hiyo mambo ya kufungwa goli ni jambo la kawaida kwa sababu uchezi na midoli. Unacheza na watu nao unacheza mpira unajua kubiliga biliga. Kwa hiyo kufungwa ni jambo la kawaida, kuruhusu goli na kushinda ni jambo la kawaida.
Lakini mpinzani wenu ambaye mpinzani wa golikipa wa klabu ya soka Yanga Afrika Djigui Diarra, msimu uliomalizika aliweza kuchukua tuzo, lakini msimu huu tunamwona Aishi Salum Manula ameanza kufanya kazi yake. Unalizungumziaje, atatetea tuzo yake aliyochukua?
Kaka yule mtu Diarra achana naye. Yule Diarra ni mtu hatari. Manula anaweza nikamfanisha sawa sawa na golikipa wa Manchester United De Gea, hajui control. Akifikishiwa mpira anabutua. Diarra ni mtu ambaye mwenye control. Leo alikuwa anafanya kazi pale kati kama Mwamnyeto. Kuna mipira kama mitatu kaokoa na vichwa. Manula hajawahi kufanya kile kitu. Diarra ni kipa mkubwa na ni kipa wa linki kubwa. Diarra kama Diarra. Kwa hiyo Diarra huwezi kumfananisha na Manula hata siku moja. Ndio maana akaitwa Mdaka Mishale. Manula tunaye katika ligi miaka kibao. Lini kashawahi kuitwa Mdaka Mishale? Hakuna.
Lakini anaitwa Tanzania One.
Hiyo Tanzania wani ndio hivyo, unajua tena basi tu ndo kama hivyo. Tanzania wani, Tanzania tumefika wapi? Tunafungwa kila siku tunarudi hapa. Kweli bwana Manula kaenda huko kila siku anatoa michomo, kila siku tuna draw inapigwa michomo ya magoli, kweli angekuwa Tanzania wani. Kila siku tunaenda tunarudi. Hakuna hata cha Tanzania wani.
Bwana, nataka.